Kilichoandikwa.
Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema God is love. Sasa Biblia ya Kiingereza na Kiswahili vinatofautiana. Sasa chukulia wewe hujui kabisa Kiingereza. That God is love, kuidefine hiyo inakuja kitu kingine kabisa. Lakini Biblia ni kama imeelezea vizuri. Sasa fahamu kitu kimoja, mtu wa Mungu. Kwa nini nimesema Biblia inamfunua Mungu kama pendo? Kwa sababu pendo ndio hali. Pendo ndio kitu cha, is a substance. Alafu upendo ni nini? Ni hali. Upendo ni nini?
Ni hali.
Hali. Yaani kwa mfano nikisema neno, nikitumia neno gani? Nitumie neno gani? Nitumie neno rahisi. Nikisema neno mwizi. Mwizi is a personality, right? You see, alafu wizi ni hali, sio? Sio kama tumeelewana. Wizi ni nini? Ni hali, sio? Au useme tumie neno gani lingine rahisi? Yaani ambalo linakuonyesha mtu akikwambia nakupenda. Sawa? Hicho ni kitu ambacho bado kiko wapi? Ndani. Lakini kikitoka nje kikionekana, kinaonekana ni nini? Kinaitwa nini? Upendo, sio? Kwa hatuwezi kumuita Mungu ni upendo. Anakuwa haja qualify bado, wakati yeye ndio asili ya nini? Kwa hiyo yeye ni pendo. Maana anasema katika ile 4:18 anasema pendo lililo kamili huitupa nje nini? Kwa hiyo Mungu akiwa ndani yako ndio hofu inaweza katupa wapi? Hello. Endelea pasa, endelea pasa. Soma, soma. Anasema nini?
Yeye asiyependa hakumjua Mungu.
Hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni kwa unaweza sasa ukiamua ukarekebisha hii Biblia ya Kiswahili. Na mimi naamini kabisa haya maneno wataanza kusema ameanza kubadilisha na Biblia, ameanza kurekebisha na Biblia. Ni sawa, kwa sababu hili neno upendo nadhani mimi naamini limetumika hapa kimakosa. Kwa sababu kumbuka hii Biblia imetafsiriwa. Imefanyaje? Kwa hiyo neno tafsiri ukienda kusoma, soma Habari Njema. Soma hii tafsiri kwenye Habari Njema inasema nini? Msiseme nimeanza kubadilisha Biblia, hapana. Hapana, hii Biblia imetafsiriwa na wanadamu kutoka lugha fulani kwenda lugha fulani. Kuna maneno yanawezekana veje. Anasema nini kwenye Habari Njema?
Mtu asiye na upendo hamjui Mungu. Maana Mungu ni upendo.
Bado ametumia lugha ile ile, sio? Lakini kwangu mimi nikitazama kama mwalimu wa neno la Mungu, siwezi kuexpress hali ya upendo wa Mungu kama yeye sio hiyo hali, kama yeye sio hicho kitu. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Kwa hatuwezi kusema Mungu ni upendo. Mungu ni pendo. Na kutoka kwenye pendo ndio tunaona upendo unatoka. Kwa hiyo akiexpress sasa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini hata akamtoa. Kwa hiyo upendo, pendo la kutoa mwana linapokuja kwetu linaitwa upendo. Hata akamtoa, aliupenda ulimwengu.